Tumsifu Yesu Kristu. Ni muda mwingine tena tunapata nafasi ya kuendelea kupata mafundisho kutokea hapa IMANIHAI TV, na mimi naitwa Padre Joseph Nkusi, paroko msaidizi wa parokia ya Pande Msakuzi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kupitia nafasi hii ya pekee sana, nimependa kutumia muda huu kujifunza ama kujikumbusha mambo muhimu kuhusu Christmas. Wengi tunafahamu kwamba kila ifikapo tarehe 25 ya mwezi Disemba ni sikukuu ya Christmas. Basi nimependa kutumia nafasi hii kuitizama siku hiyo kiundani na kuelewa mambo mbalimbali yanayofuatana na adhimisho la misa ya tarehe 25 Disemba. Tarehe 25 Disemba ni sikukuu ya Christmas, ama kwa Kiswahili tunasema Noeli. Ni kumbukumbu muhimu sana ambapo Wakristo wote duniani tunakumbuka siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alizaliwa. Kwa ufupi ni birthday ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tukitizama kwa uzuri majina hayo, Christmas ni muunganiko wa maneno mawili, Christ na Mass, yani misa ya Kristo. Lakini neno Noeli kama tunavyoliita kwa Kiswahili Noeli, lenyewe limetoka katika lugha ya Kifaransa Noel, ambalo maana yake ni siku ya kuzaliwa kama inavyotamkwa kwenye lugha ya Kilatini. Kwa urefu wake kwenye lugha ya Kilatini kwa urefu inaitwa Natalis, maana yake siku ya kuzaliwa. Kwa hiyo Christmas ni Christ Mass, misa ya Yesu. Noeli ni siku ya kuzaliwa. Kwa hiyo tunakumbuka siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alizaliwa. Alizaliwa na kuchukua hali ya ubinadamu na kuwa mwanadamu kama sisi. Lengo lake kubwa alikuja kwa ajili ya kutuokoa. Sasa maadhimisho ya siku hii ya Christmas daima huwa yanaanza tarehe 24 Desemba, yani mkesha, wengi tumezoea kuita mkesha wa Noeli ama mkesha wa Christmas. Kwa lugha ya kwenye lugha ya kiteolojia ama katika liturujia tunasema vigilia. Maandalizi ya sikukuu yenyewe ya Christmas yanaanzia tarehe 24 Desemba, ambapo waamini wanakusanyika usiku kusali misa ya mkesha. Kwetu Wakatoliki tunakutana hiyo tarehe 24 Disemba, lakini kwa Wakristo wenzetu, Wakatoliki wenzetu wa upande wa Mashariki, Orthodox wenyewe huwa wanasali tarehe 6 Januari, ambapo kwetu sisi tunakumbuka siku hiyo ndio tokeo la Bwana. Huwa tunakutana usiku huo kusali na kuadhimisha misa. Tunakumbuka usiku ule mtukufu, usiku wa ajabu ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alizaliwa. Kama tunavyopata masimulizi mazuri kabisa ukisoma Injili ya Luka kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya pili unapata habari za kuzaliwa Yesu. Ukisoma pia Injili ya Mathayo ile sura ya kwanza aya ya 19 mpaka 25 unapata maelezo kuhusu Yesu jinsi alivyozaliwa. Tukitizama kiundani katika Injili hiyo ya Luka, tunaambiwa mtawala mmoja wa Kirumi akiitwa Kaisari Augusto, ambaye alitaka kujua idadi ya watu wake kwa kadiri ya majimbo yao. Aliagiza watu wahesabiwe kwa kadiri ya makabila yao, na tunaelezwa Yusufu akatoka kwenda kuhesabiwa, akaondoka na mke wake. Baada ya kuisha kuhesabiwa, ilikuwa ni wakati ambao Mama Bikira Maria alikuwa anakaribia kujifungua. Alihangaika sana kutafuta nyumba akakosa, na hatimaye wakapata eneo la kulishia wanyama ama porini. Ndipo usiku huo alipozaliwa Yesu, na tunaelezwa usiku huo malaika wakawa wakiimba Wimbo wa utukufu kwa Mungu juu, na hatimaye wafugaji wakaenda kushuhudia kile kilichotokea. Kwa hiyo tunaadhimisha usiku, tunakumbuka siku ambayo Yesu Kristo alikuja. Na baada ya hapo asubuhi pia tunakuwa na maadhimisho, misa tarehe 25 asubuhi tunaadhimisha misa ya Christmas. Baadhi ya Wakristo wenzetu wakisha sali tarehe 24 usiku, asubuhi hawaji, wanalala. Lakini hiyo nayo sio sawa. Kama una uwezo wa kusali tarehe 24 usiku, usali pia na tarehe 25 asubuhi. Hiyo ndio Christmas yenyewe, ndio kilele chenyewe cha siku ya kuzaliwa Bwana. Sasa kwa asili tunaelezwa tarehe 25 Disemba ilikuja kuingia katika kanisa na kuchukuliwa kama siku rasmi ambayo Bwana amezaliwa. Lakini kihistoria na kiutamaduni, siku ambayo Bwana amezaliwa haikuwa inafahamika hasa, yaani tarehe hasa ambayo Kristo alizaliwa haifahamiki. Tunaambiwa kwa kadiri ya mapokeo kwamba tarehe 25 ya mwezi Disemba ilikuwa ni siku ya mfalme jua ambayo alikuwa anasherekewa katika nchi ya Waasiria. Baadaye mtawala mmoja wa Rumi akiitwa Kaisari Aurelian kwenye mwaka 270 aliichukua hiyo sherehe na kutangaza iadhimishwe katika dola nzima ya Rumi, lengo likiwa ni kuleta umoja na kuwafanya watu wakae pamoja na kwa amani. Lakini baadaye, baada ya kanisa kuwa limepata uhuru, naambiwa Kaisari wa kwanza kusherehekea Christmas alikuwa ni Kaisari Konstantino. Baada ya yeye kuwa Mkristo kwenye mwaka 313 aliadhimisha Christmas hiyo kwamba tarehe 25 Disemba iwe siku ya kuzaliwa Yesu. Na tunapata msingi wa sherehe hiyo kutoka katika maandiko matakatifu. Ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 4 aya ya 2, Malaki anasema wale watu wote wenye kumcha Mungu jua la haki litawashukia na kuwaongoza. Lakini yeye mwenyewe Yesu alisema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeyote atakayenifuata hata kwenda gizani kamwe. Nenda ukasome Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya 12. Lakini pia huyo Yohane anaeleza kwamba Yesu alikuwa nuru ya ulimwengu. Ukisoma sura ya kwanza aya ya 19. Kwa hiyo japo ilikuwa ni sherehe ya kipagani ya mfalme jua, baadaye sasa inakuja kupatiwa maana katika wakati huu wa kusherekea tarehe 25 hiyo ya kusherekea siku ya kuzaliwa Bwana. Tunapoadhimisha hii sikukuu ya Christmas, huwa kuna mambo mbalimbali yanakuwemo, matukio mbalimbali ambayo tumezoea kuyaona. Kwa mfano, tumezoea kuona tunawekewa groto ama pango la mtoto Yesu. Sasa asili yake ni nini na chanzo chake ni wapi? Pengine wewe ukawa unajiuliza. Pango hili tunaambiwa mwanzilishi alikuwa ni Mtakatifu Francisco wa Asisi. Yeye alipata bahati ya kwenda kuhiji kule Israeli, na aliporudi alitamani kuona watu wanapata picha sahihi juu ya Yesu alipozaliwa na mazingira alimozaliwa. Kwa hiyo aliamua kutengeneza pango hai, holi hai, ambapo watu humo wangeweza kupata picha sahihi na kuadhimisha Christmas kwa namna nyingine. Kwa hiyo alitafuta wanyama, alitafuta watu, na ndani ya holi hilo waliadhimisha misa, na yeye mwenyewe Francisco alihubiri vizuri sana. Lengo lake lilikuwa ni kuwakumbusha watu kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuja na kuzaliwa katika hali ya umaskini apate kuwavuta wote kwa Mungu. Alizaliwa katika hali ya ufukara. Na ndio maana huwa tunawaomba waamini Kipindi hiki cha Christmas mpite pale kwenye groto, mtizame kwenye lile pango, mtizame, msali kidogo, muone mazingira ambayo Yesu alikuwa. Lakini pia katika kipindi hiki tunapata habari juu ya mamajusi. Mamajusi hawa ni watu mashuhuri ambao tunaambiwa kwa kawaida walitokea mashariki. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya 2, kuna watu wasomi wa mashariki, wataalamu wa nyota, walikuja kumwabudu mtoto Yesu. Wao walikuja kutoka katika maeneo mbalimbali pamoja na zawadi kuja kumlaki mtoto Yesu na kumwabudu. Sasa hawa kwenye karne ya 16 baadhi ya wasomi wa Italiano waliweza kutaja majina yao kwamba alikuwepo Baltazari, Melkiori na Kaspari. Hawa wote walitokea mashariki, mashariki ya kati huko Asia, na wengine wanasema mmoja wao alitokea Afrika kwa sababu alikuwa mweusi, pengine ni katika nchi ya Ethiopia. Hawa waliona nyota kutoka mbali na wakaifuata ili kujua huyo mfalme aliyozaliwa. Lakini pia katika kipindi hiki unakuta kanisani au hata katika nyumba zetu tunaweka mti wa Christmas. Mti huu wa Christmas, historia yake tunaambiwa ni kutokea Ujerumani, na tunaelezwa miaka hiyo ya zamani, kila tarehe 24 ya mwezi Disemba ilikuwa ni sikukuu ya Adamu na Eva. Kwa hiyo kulikuwa kuna maigizo, na maigizo yale yalijikita katika stori ya Biblia na hasa anguko la mwanadamu. Kwa hiyo mti huu unawakilisha mti wa uzima, mti wa paradiso, ambapo baada ya wana wa Israeli kula tunda, hapana, baada ya Adamu na Eva kula lile tunda na kumkosea Mungu, kulikuwa kuna mti wa uzima mle ndani, lakini hawakuweza kuchuma tunda la mti wa uzima wakaona. Sasa baadaye taratibu hizi zinakuja kutumika kwamba ule mti wa uzima au mti wa Christmas ambao tunaweka katika nyumba zetu unamwakilisha Yesu. Yesu ndiye anayekuja kuleta uzima kwa kifo na ufufuko wake na kutuweka huru. Taratibu hizi tunaambiwa ziliingia katika kanisa la Roma na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwenye mwaka 1982 ndio aliruhusu kwamba mti huu wa Krismasi utumike na uwekwe makanisani. Japo tunaelezwa haikuwa rahisi hivyo, ila basi ilipokelewa tamaduni hiyo na sasa tunaiendeleza. Wapendwa, yako mengi tungeweza kuzungumza kuelekea sikukuu hii ya Christmas. Niwaombe na niwaombe tusherehekee vizuri kwa furaha na amani. Mwenyezi Mungu awabariki. Nitumie nafasi hii kuendelea kuwashukuru nyinyi nyote ambao mmekuwa mnafuatilia vipindi vyetu. Asante sana, na niwaombe tuendelee kuwa pamoja, muendelee kutoa maoni yenu, mapendekezo yenu, nini tufanye, wapi turekebishe, ili tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Nawashukuru wale wote ambao wamekuwa wakitoa maoni yao, kwa kweli mnatutia moyo na mnatupa nguvu ya kuendelea mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki. Merry Christmas and Happy New Year.